Mungu amekuwa akimtumia nabii wake Rabiel Akyoo kuharibu kazi za shetani na za kiganga. Na hapa ikiwa ni siku ya kwanza ya ibada ya ukombozi wa ufahamu na eneo la kifedha, huyu amesalimisha vifaa vya kiganga na mtumishi wa Mungu ameviteketeza na kuviharibu.
Piga moto. Leo tunaipiga moto. Leo tunaipiga moto. Leo tunaipiga moto. Sauti zetu ziwe moto, ziwe radi kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, uchawi na uganga umekatiliwa mbali, umeharibiwa, umenaswa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono miwili juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila uchawi, kila kibuyu kilichonasa fahamu zangu, kila kibuyu kilichonasa ndoa yangu, kila kibuyu kilichonasa elimu ya watoto wangu, leo kichomwe, leo kiteketee, leo kiharibike, leo kishike moto, leo kishike moto, leo kishike moto, moto!
Hakika Mungu amemwinua nabii wake kwa ajili ya kuwafungua watu mbalimbali na kuwatoa vifungoni. Usikose siku ya pili ya ibada ya ukombozi wa ufahamu na eneo la kifedha ni Alhamisi hii kuanzia saa 4 na kuendelea. Nyote mnakaribishwa.